Napenda kulirudia rudia kila wakati kwa sababu najua kila siku kuna watu ambao ni wapya, ambao wanaofuatilia kwa upya. Kwa hiyo wanapenda sana kuweza kurudia kila wakati. Na kumbuka tunajifunza somo la utumishi katika nyumba ya Bwana, na utumishi katika nyumba ya Bwana upo katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni huduma ambayo inagusa kumhudumia Mungu, na tulikwisha jifunza kumhudumia Mungu kwa njia ya ibada. Na ndani ya ibada kuna mambo matano tuliweza kujifunza, lakini pia ni ule utumishi kwa ajili ya kumhudumia Bwana kwa njia ya kufikia ulimwengu. Pia hapo na hapo tulijifunza mpaka faida zake na kila kitu, lakini tupo kwenye ile sehemu ya tatu sasa ya utumishi kwa maana ya kulihudumia kanisa au kuhudumia mwili wa Kristo. Tunaposema kanisa, maana yake tuna maana mwili wa Kristo. Ni utumishi kwa maana ya kuhudumia mwili wa Kristo. Na tupo tunaangalia ile maana ya huduma katika mwili wa Kristo au huduma kwa kanisa. Maana yake ni nini? Tumeweza kuona maana ya kwanza ni utumishi ambao unaowezesha, utumishi ambao unawezesha kuwafanya waamini kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Ni utumishi unaowafanya waamini kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini ya pili ni utumishi unaowafanya au utumishi unaowezesha kujenga mwili wa Kristo. Ni utumishi au huduma ambayo inawezesha kujenga mwili wa Kristo. Tupo kwenye ile sehemu ya tatu sasa katika maana, tunatembea tu kwenye maana tu mpaka sasa. Tunasema ya kwamba ni ule utumishi ambao unafanya sasa unayowezesha vipawa, unaowezesha neema, vipawa na karama za Roho Mtakatifu kutenda kazi katika kanisa la Bwana, au unaofanya waamini kuwa washirika wa neema, washirika wa vipawa na washirika wa neema, washirika wa vipawa na washirika wa baraka kutoka kwa Mungu. Kwamba hizo neema, baraka, vipawa Mungu amekwisha viachilia. Lakini ili kanisa sasa liwe washirika wa hiyo neema, wa hivyo vipawa na hizo baraka, inahitajika huduma hii ili waamini wajifunze, ili waijue neema. Na hapa tumekuwa tukijifunza vile vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza tuliweza kuangalia neema, na kitu cha pili tumeweza kuangalia vipawa. Tuko kwenye ile sehemu ya vipawa, waamini kuwa washirika wa vipawa mbalimbali kutoka kwa Mungu, kwa mujibu wa Efeso sura ile ya 2 ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9, kwa maana mmeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo tunaona waamini kuwa washirika wa vipawa kutoka kwa Mungu. Na hapa tuliweza kuanza kuangalia ile maana ya kipawa. Kipawa ni nini? Tuliweza kuona ile maana ya Kiswahili ya kipawa, kwamba kipawa tunasema ni uwezo fulani alionao mtu unayemwezesha kufanya jambo kupita hali ya kawaida au kwa ubora zaidi. Ni ile hali ya uwezo fulani ambao alionao mtu unayemwezesha kufanya jambo kupita ile hali ya kawaida au kwa ubora zaidi. Niliwaambia kwamba unaweza ukafanya kitu kile kile ambacho kinafanywa na mtu mwingine, lakini wewe mwenye kipawa utakifanya kwa ubora zaidi. Tuko sawa sawa? Unaweza kama mfugaji wa kuku ambao wanafugwa na watu wote, lakini kipawa kinakuwezesha ufuge kuku kwa ubora zaidi. Unaweza kuwa ni mfanyakazi katika jamii ile ile au kwenye ofisi ile ile, lakini kipawa kinakuwezesha ufanye kwa ubora zaidi. Jana tuliweza kuangalia sasa maana ya kipawa sasa kiroho. Hiyo ilikuwa ni maana ya kipawa kutokana na kamusi ya Kiswahili. Lakini jana tukaanza kuangalia ile maana ya kipawa sasa Kwa kiroho sasa tunasema kipawa, niliwaambia kipawa ni zawadi maalum au gift, nikasema au kipaji au tunasema ni talent, au ujuzi tunasema knowledge maalum ambayo mtu anapewa kutoka kwa Mungu. Sasa hapa tulichokuwa tunajifunza kwamba hiyo ni zawadi, tunaona ni kipaji, tunaona ni ujuzi, lakini vyote hivyo mtu anapewa kutoka kwa Mungu. Na hapa tuliona Kutoka 31 Biblia inaeleza habari ya Bezaleli ambaye alipewa hekima, alipewa maarifa na akapewa na ujuzi. Na alipewa na Mungu. Lakini pale pale kwenye Kutoka tukaona kwamba kilichotangulia kabla vile vipawa, Mungu alimpa Bezaleli roho, alimpa roho wake, roho wa Mungu. Unaposoma pale ndipo ndani ya roho wa Mungu ndiko kuliko na vipawa. Amina pendwa. Kwa hiyo tukaona na Danieli 1:17 kwa habari ya wale vijana wakina Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego. Hawa watu tunaona pia walipewa pia vipawa. Vipawa gani? Walipewa hekima, wakapewa maarifa, wakapewa vyote hivyo na Bwana. Kwa hiyo tunaona walipewa. Leo sasa nataka tuende mbele zaidi. Leo nataka tuende mbele zaidi. Tutakwenda kuanza kuangalia sasa. Leo tutakwenda kuanza kuangalia sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Nisikilize watu wa IT. Sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Hicho ndicho kitu ambacho tutakwenda kuangalia. Sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Tunakwenda namba 3, sababu za Mungu, samahani watu wa IT. Sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Hicho ndicho kitu tunachokwenda. Sababu za Mungu kutoa vipawa kwa watu wake. Kuna sababu gani ya Mungu kutoa vipawa kwa watu wake? Kuna sababu gani? Kwa nini Mungu alitoa vipawa? Kwamba kila kitu ambacho anakifanya Mungu huwa kuna sababu. Kila ambacho Mungu anachokifanya huwa kuna sababu. Mungu huwa hafanyi kitu pasipo nini? Sababu. Tuko sawa sawa? Yaani pana sababu. Tunaona kwa Bezaleli alimpa vile vipawa ambao ndani yake kuna maarifa, ujuzi, hekima, vyote vile. Sababu ya Mungu kumpa Bezaleli vile vitu ilikuwa ni uweza ili aweze kujenga hema la kukutania. Halo? Kwa tunaona sababu. Tunaona pia unaposoma Agano la Kale tunaona, nataka nikupe tu vionjo vichache kabla sijaanza kutajia hizo sababu. Ukienda tunasoma habari za Yusufu. Yusufu alipewa vipawa kwa hekima, maarifa na ndoto, vyote hivyo alipewa. Lakini kwa nini Yusufu alipewa? Yusufu mwenyewe anaeleza alipewa kwa ajili ya kuhifadhi watu. Tuko sawa sawa? Kuhifadhi watu na hasa jamii yake. Unaona wakati jamii, wakati wa njaa, wakati wote, ndipo sasa unaona lile kusudi la Mungu kumpa yale yote linatimia pale. Tuko sawa sawa? Kwa kila kinachotokea tunaona pia Suleiman anapata hekima na maarifa, anayaomba na anayapata. Kwa nini? Ili aweze kuliongoza taifa la nini? La Israeli. Tuko sawa sawa? Kwa tunaona hata kanisa la sasa ambao sisi ni watu wake, Mungu anazo sababu za msingi kwa nini anaachilia hivyo vipawa. Kwa nini anaachilia? Ndani ya vipawa tunaona kuna karama za Roho Mtakatifu. Ndani ya vipawa tunaona kuna ujuzi huko mle ndani. Ndani ya vipawa tunaona kuna maarifa ya kimungu.
Kwa nini Mungu aachilie hivyo vitu vyote kwa kanisa lake? Yaani hapo ndipo utakapogundua kuna umuhimu mkubwa sana wa kanisa la sasa kuelewa hivi vitu ili vitusaidie. Kwa nini? Sasa ziko sababu nyingi ambazo Mungu amefanya anaachilia hivyo vipawa. Mimi nitakupa tu sababu chache nitakazokuwa nikikufundisha hapa, na nyingine utakwenda kuziongeza mwenyewe. Ziko sababu nyingi. Sasa zile nataka nikupe zile sababu chache za msingi. Sababu ya kwanza, Mungu anaachilia vipawa kwa watu wake au kwa kanisa lake kwa ajili ya kuyafanya, kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi katikati ya changamoto. Kwa tunaona Mungu anaachilia hizo, Mungu anaachilia hekima ndani yako, Mungu anaachilia maarifa ndani yako. Ile hekima anaiachilia ndani yako, ambayo hekima ni sehemu ya vipawa. Kwa hiyo Mungu anaachilia hekima kwa kanisa lake ambayo liko ndani ya karama. Unapojifunza habari ya karama za Roho Mtakatifu, ndani yake kuna hekima, ndani yake kuna maarifa. Yaani kwa nini Mungu anaachilia? Anapoachilia hayo, sababu ya kwanza, ili kukuwezesha wewe muamini au kuliwezesha kanisa ili kuweza kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi katikati ya changamoto. Kufanya maamuzi sahihi na wakati sahihi katikati ya changamoto. Uko njia panda, hujui ufanye nini, hekima inakufanya ufanye maamuzi sahihi. Na hapo kwenye maamuzi sahihi ndio tatizo kubwa la wanadamu wa leo. Wanadamu wa leo wapo katika shida mbalimbali ni kwa sababu ya maamuzi walioyafanya wakati fulani. Kwa kuna watu wanapita katika mateso ni kwa sababu tu ya maamuzi. Kuna watu wanapita katika mateso ya ndoa, wanaishi katika ndoa yenye mateso, hawana maelewano na mume, hakuna maelewano na mke, hakuna maelewano hapo nyumbani. Shida ilianzia wapi? Chanzo cha shida ni maamuzi ambayo uliyafanya wakati fulani. Kuna watu wanapita kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea ni kwa sababu tu ya maamuzi. Sasa Mungu anaachilia hizo vipawa ili tu wewe uwe na maamuzi ambayo hutaweza kuyajutia baadaye. Tuko sawa sawa? Yaani kuna watu ambao wanajutia maamuzi walioyaamua wakati fulani. Oh, Mungu alisaidie kanisa lake. Sasa ngoja nikwambie, yaani majuto hayo yatatakiwa yafanywe na watu wasiomjua Mungu. Sisi tunayemjua Mungu hatuhitaji kuwa na majuto, sababu tumepewa kipawa cha hekima ndani yetu. Hiyo hekima ndani yetu tumepewa pale ili tu tufanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Ukafanya maamuzi tofauti sio sahihi kwa wakati sahihi, lazima kuna siku moja unakuja kujutia. Sasa hatuhitaji kuwa watu wa majuto. Ndio maana Mungu ameachilia hivyo vipawa ndani yake ili tuwe na maamuzi. Unaposoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 16 ule mstari wa 19, nimekuwekea maandiko yako hapa, mengine mifano, lakini Kutoka 16:19 Mungu anaongea na wana wa Israeli. Kutoka 16:19 anasema usipotoe maamuzi. Maana yake usipotoshe maamuzi. Tuko sawa sawa? Anasema usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitwae rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Sasa Mungu ana maana gani mahali hapa? Mungu ana maana ya kwamba kumbe kuna watu, kuna wakati unaweza ukapotoshwa kwenye maamuzi. Yaani maamuzi yako unayotoa yanaweza yakapotoshwa. Kama Kanisa hatujajua umuhimu wa hizi karama ndani ya kanisa, umuhimu wa hivi vipawa ndani ya kanisa, maana yake tunapotoshwa, maamuzi mengi tunayapotosha. Na anaeleza vitu gani ambavyo vinaweza vikapotosha. Anasema wala usipendelee uso wa mtu. Kwa hiyo kumbe, kwa kuangalia hali halisi unaweza ukafanya maamuzi yenye kupotosha. Unaposoma kile kitabu cha Mwanzo, nikupe tu mfano halisi pale, unaweza ukauona pale. Unaposoma kile kitabu cha Mwanzo, unamuona Ibrahim na unamuona Rutu. Hawa Ibrahim na Rutu walikuwa ni ndugu, na wote walikuwa na mifugo, wana wafanyakazi. Imetokea katikati wale wafanyakazi wakaanza kugombana. Wanapoenda kunywesha maji wanagombania, visima ni vichache, wanagombania. Katikati ya ugomvi wa wale wao wenye Ibrahim na Rutu hawakuwa na shida, lakini katikati ya wale wafanyakazi wakawa wanagombana. Sasa ikafika hatua ikabidi wakae chini wao wenyewe, mabwana wale waajiri wale, Ibrahim na Rutu wafanye maamuzi. Hawa watu wanagombana hapa, tufanye maamuzi, ugomvi huu tunaweza tukauamuaje? Hawa watu wakasema, sasa hapa mimi nafikiri hapa kinachotakiwa tuamue kuachana, tusiwe pamoja. Mwenzangu uende kulia, mimi niende kushoto, ili kuwapa nafasi wafugaji kuondoa ugomvi. Halo? Kwa unaona hawa watu wanafanya maamuzi, na uamuzi wa kuachana ni uamuzi vizuri sana. Lakini hebu angalia sasa upotofu wa maamuzi kutokana na hali halisi, ambapo ndio kanisa tunaingia chaka hapo. Unaona sasa Rutu alifanya maamuzi kwa kuangalia hali. Tuko sawa sawa? Biblia inasema Rutu akainua macho yake akaliona bonde zuri la Sodoma na Gomora. Aliona tu bonde zuri, akafanya maamuzi ya kwenda kwenye bonde zuri ambalo ndio Sodoma na Gomora. Wote tunaelewa kilichotokea Sodoma na Gomora. Halo? Lakini tunaona habari ya Ibrahim. Biblia inasema Ibrahim alitulia kimya akisikiliza hekima ya kimungu katika kufanya maamuzi. Kwa tunaona Ibrahim, Mungu anamwambia Ibrahim, sasa inua macho yako. Tuko sawa sawa? Kwa Ibrahim alifanya maamuzi ya kihekima kutokana na hekima ya Mungu kwa uongozi wa Mungu. Oh, fanya maamuzi kwa uongozi wa Mungu kupitia kwenye hekima ya Mungu, ili kesho na kesho kutwa usije ukajuta. Wangapi mnanielewa? Kuna watu leo wanafuga, wameingia kwenye biashara za kufuga kuku kwa sababu fulani anafuga kuku. Hapana. Kuna watu leo wameingia kwenye kazi aina fulani kwa sababu tu ameambiwa. Hapana, fanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kama ni biashara sahihi kwa wakati sahihi. Ukifanya vitu tofauti, siku moja utajuta. Sasa ili kuondoa hayo majuto, ndio maana Mungu kaachilia vipawa kwenye kanisa. Lakini kwa sababu vipawa havifanyi kazi, ndio maana watu maamuzi wanayofanya watu wa duniani, ndio kanisa linafanya maamuzi hayo hayo. Ndio maana Mungu anasema wala usipendelee uso wa nini? Unajua watu wanasema ukimwangalia nyani huwezi kummaliza, anavyoingiza huruma. Unataka kumuua nyati. Yaani nyani nyani ukimnyooshea bunduki hivi, ile huruma nyani anavyolia, anavyo nani, huwezi kummaliza hata kama anakula mahindi yako. Fanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Anasema wala usitoe rushwa. Tuko sawa sawa? Kwa kuna wengine wanafanya maamuzi kwa sababu ya rushwa. Kuna watu wengine wanaolewa kwa sababu ya rushwa ya chips mayai. Akiingia kwenye ndoa anaanza kujuta. Mimi nimeolewa, mtu huyu hakuwa mpango wa Mungu. Kwa nini hukujua wakati huo? Chips, rushwa ya chips mayai zinakuingiza kwenye majuto.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Bwana. Kwa hiyo tunaona rushwa, anasema hupofusha macho. Yaani macho ya kiroho yanapofushwa kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo tusifanye maamuzi pasipo kumsikiliza Roho wa Bwana inayopatikana katika hekima. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kwa tunaona hiyo ndio sababu ya kwanza, na muda wangu unaniishia. Nimekuwekea pale Wafalme wa Kwanza sura ya 3 16 mpaka 28. Tunaona unaposoma Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3, ukasoma pale juu kuanzia ule mstari wa 3 kwenda mstari wa 4, unamuona Suleiman anakwenda kuomba. Anakwenda Gibeon kumfanyia Mungu ibada. Na akiwa pale Gibeon, Mungu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Unaona Suleiman anaomba hekima na maarifa. Ukienda kwenye Mambo ya Nyakati ndio inataja habari ya hekima na maarifa yenyewe. Kwa anaomba ile hekima na maarifa. Na kitu gani kinatokea sasa? Unaposoma ile 16 mpaka ule mstari wa 28, unaona ile hekima na maarifa jinsi inavyofanya kazi. Wanatokea makahaba wawili ambao wote hao wawili wamezaa watoto kwa siku moja tu kupishana. Mwingine kwa kulewa kwake kamlalia mtoto amekufa. Alipoamka usiku akaona mwenzake naye kalala. Unajua ni makahaba ni walevi pia. Amelala sababu ya ulevi. Anaamka usiku anaona mtoto wake amekufa. Anamwangalia kahaba mwenzake yuko usingizi anakoroma, yuko pale anakoroma, mtoto yuko pembeni. Nini nihangaike ni nini? Kachukua maiti ya mtoto, wekea yule mwenzake. Chukua yule mtoto akakaa kwake. Sasa hawa watu wamezaa watoto kipindi kinachofanana kile kile, ni nani? Na wote wameamka asubuhi. Sasa huyu kahaba wa kwanza angalia mtoto, mtoto amekufa. Mbona anamwangalia kama sio wangu? Unajua mzazi anajua mtoto wake. Mbona kama sio wangu? Wa pili akasema wewe, akasema hapana, wangu wangu. Akaanza kunyang'anyana ile mtoto aliye nini hai. Huyu anasema wangu, anasema wangu, huyu wangu anasema wangu. Sasa kesi imesuluhishwa kote, imeshindikana. Inahitaji pawepo na hekima katika kufanya maamuzi. Kesi inaenda kwa mfalme Suleiman. Ndio jaribio la kwanza la hekima ya mfalme Suleiman. Kesi inafika kwa Suleiman. Suleiman anatakiwa aamue hiyo kesi. Je, ata kwanza makahaba wenyewe, kwanza ukahaba wenyewe ni kupigwa mawe mpaka mtu afe. Yaani Israeli hairuhusu ukahaba. Lakini ataamuaje hiyo kesi? Mungu akampa hekima ya maamuzi yaliyo nini? Sahihi. Akasema sasa nyinyi wote si mnasema mtoto wa kwenu. Sasa leta huyo mtoto. Mtoto tunamkata kati kati, we chukua mguu, chukua mkono, chukua jicho moja, chukua pua moja, chukua sikio moja, unapata haki yako. Na wewe chukua vile vile, chukua kichwa nusu, chukua jicho moja. Si, yani mpate kila mtu haki yake. Wote nadhani kesi itaisha hapa, yani mtapata haki yako. Sasa yule kahaba ambaye mtoto sio wake, mtoto ambaye sio, akasema kweli kabisa, tugawane tu, tupotee poteza, tupagane tu, wote tuchukue nusu tukazike. Yule mtoto wa kwake, mwenye mtoto wa kwake akasema, mfalme, ninaomba sana mtoto wangu huyo asichukuliwe akauawa. Ninaomba basi bora hata umpe mwanangu, yani umpe mwenzangu amlee, mtoto wangu awe salama, hata kama mimi nitakuwa nimempoteza, lakini mtoto awe salama, awe salama. Suleiman akasema sasa mwenye mtoto halisi ni huyu. Unajua aliapply hekima ipi? Uchungu wa mwana aujuae nani? Mzazi. Watu wote hiyo hekima hawakuiona. Ngoja nikwambie, ukiwa na hekima ya kimungu utafanya maamuzi sahihi katikati ya changamoto. Kuna watu wako njia panda, hawajui waende kulia, hawajui waende kushoto. Mambo yote kwao wanayaona ni sawa, hawajui wafanye nini. Unahitaji hekima ya Mungu ili ufanye maamuzi sahihi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, fanya maamuzi sahihi ili siku moja usije ukajutia.
Watu leo wanajuta kwenye ndoa, moto. Maamuzi aliyoyafanya miaka 10 iliyopita leo moto unawaka. Yaani kila kikanyaga ni moto. Fanya maamuzi sahihi. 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 Oh, vipawa vinahitajika ndani ya kanisa. Kwa utagundua kwamba kanisa, sehemu kubwa ya kanisa tunafanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu ya kukosekana kwa huduma hii. Huduma hii ingekuwepo, wote tungekuwa shwari. Hebu simama pale ulipo. Kesho nitakumalizia hapa kwenye andiko la Danieli sura ya 3. Utaona kitu gani ambacho kinakuwezesha ufanye maamuzi sahihi, na nitaendelea kukupa sababu nyingine. Sound of Hope, naomba uje mahali hapa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kumbe Mungu anaachilia hivi vipawa ili tufanye maamuzi sahihi. Fanya maamuzi sahihi ukiwa umesimama pale ulipo, ukiwa na tafakari. Hebu tafakari, inamisha kichwa chako chini, fumba macho yako pale ulipo. Fumba macho yako pale ulipo. Ukiwa umefumba macho yako pale ulipo, ukiwa umesimama pale ulipo kwa kumheshimu Mungu, nataka tutafakari hiki ambacho tumejifunza siku ya leo. Na wewe unanifuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii pale ulipo, hebu ukiwa umefumba macho yako tafakari hiki nilichokileta mbele yako siku ya leo. Je, ni mambo gani yaliyopo mbele yako ambayo hujui namna gani ya kufanya maamuzi? Kuna mambo gani yanayosonga moyo wako? Kuna mambo gani yanayosonga maisha yako kiasi ambacho umefika hatua uko njia panda, unashindwa kuamua kwenda kulia wala kwenda kushoto? Inawezekana ni maamuzi katika ndoa yako, kuoa yupi wa kumuoa. Inawezekana ni maamuzi katika kazi yako, ni kazi ipi ya kuifanya. Inawezekana ni maamuzi katika masomo yako, ni combination gani niichukue katika maisha yangu. Inawezekana ni maamuzi katika biashara, je, ni biashara gani mimi niifanye? Inawezekana ni maamuzi katika ni maamuzi gani ambayo kwako yanakusumbua. Hitaji hekima ya Mungu. Hitaji kipawa cha hekima ya Mungu kifanye kazi katika maisha yako, ili umuone Mungu katikati ya maisha yako, ili usifanye maamuzi yasiyokuwa na busara alafu kesho ukaja kujutia. Mungu alisaidie kanisa lake. Tutakwenda kusifu kwa muda mfupi na tutakwenda kuabudu kwa muda mfupi. Alafu ingia kwenye maombi, unasema ujumbe huu umenigusa na mhitaji Bwana afanye kitu. Ujumbe huu umenigusa. Utaingia kwenye maombi, utamwambia Mungu, naomba Bwana nisaidie nifanye maamuzi sahihi. Nifanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Karibu Sound of Hope.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Amen. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, We Yesu, we Yesu, we Yesu, Tawala katikati yetu Bwana, tunahitaji mkono wako mwenye nguvu, Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji Mungu mwenye uweza na nguvu, tunakuhitaji Mungu wa uzima na utukufu. Tawala Kristo uliye hai, tawala Mungu mwaminifu, tawala Mungu wa uzima na utukufu. Bwana, tunalika mkono wako ulio hodari Bwana, tunahitaji mkono wako wenye nguvu Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwaminifu mwenye uzima, Mungu mwaminifu mwenye nguvu, tunakuhitaji Bwana ukatawale ndani ya mioyo yetu. Tunahitaji Bwana ukatupe hekima jemedari, tusaidie watoto wako Bwana kuwa na hekima Yesu. Tunahitaji Bwana hekima ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Tusaidie Bwana, tuwezeshe Kristo mwaminifu, tusaidie Mwokozi mwenye uzima na nguvu, e Baba, tusaidie Bwana, tuwezeshe Mungu mtetezi, tuwezeshe Mungu mwenye uzima na nguvu, tuwezeshe Mungu mwenye uwezo na utukufu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, tupe nguvu, tupe utauwa Bwana, tupe ufahamu jemedari, tukafanye maamuzi yaliyo sahihi Mwokozi. Tusaidie watoto wako Jehova, tusaidie wanao Bwana, lisaidie kanisa lako jemedari, tuwezeshe kanisa lako Jehova. Pasipo wewe hatuwezi lolote. Tunahitaji msaada wako Bwana katika kufanya maamuzi yaliyo sahihi Baba. Tusaidie Mwokozi mwenye nguvu, tusaidie Bwana mwenye uzima, tusaidie Mungu mtetezi, tusaidie Mwokozi mwenye uzima na utukufu katika
Tukiwa katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anasema nami mahali hapa. Yuko mtu mmoja mahali hapa, yuko mtu mmoja ambaye uko mahali hapa, ambaye leo hii unajutia juu ya habari ya uamuzi uliofanya kipindi kilichopita katika ndoa yako. Kuna mahali umeingia unapata mateso makubwa katika ndoa yako. Nataka nikafanye maombi na kwa ajili yako wewe, hata unatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Lakini pia yuko mtu mahali hapa ulifanya maamuzi mengine yanayotesa maisha yako, yanayogharimu maisha yako. Unajihisi majuto ndani yako kwa sababu ya uamuzi uliofanya wakati fulani. Oh, ni wakati sasa wa kurudi kwa Mungu. Ni wakati sasa wa kumwambia Mungu tunakuhitaji wewe. Ni wakati wa kusema Mungu, nahitaji msaada wako, unitoe mahali hapa nilipoingia katika shimo hili, Baba unitoe. Nyosha mkono wako pale ulipo, unasema hakika ujumbe huu umenigusa, umenigusa, nahitaji msaada wa kimungu ili nitoke katika mazingira niliyonao, nahitaji msaada wa kimungu. Nyosha mkono wako pale ulipo, na unatufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, nyosha mkono wako pale ulipo. Ni wakati wa kutoka katika shimo la majuto ili tuwe huru. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba uiangalie mikono hii iliyo juu. Watu wako wanashuka mbele za kiti chako cha enzi. Wametambua kwamba wameingia katika shimo na hakuna kipofu anaweza kumtoa kipofu mwingine katika shimo na kumwongoza kipofu asiingie shimoni kipofu mwenzake, isipokuwa aliye mzima, mwenye macho ya kuona. Wewe Mungu ndio mwenye macho ya kuona. Unaona mambo yajayo, unaona mambo yajayo, una macho ya kuona. Bwana, lisaidie, liwezeshe kanisa lako lipate kuona macho, liwe na macho ya rohoni ya kuona mambo ya mbele. Na sasa Baba, ninamleta mtu huyu mikononi mwako ambaye ameingia katika hali ya majuto, ni kwa sababu ya uamuzi aliyoufanya katikati ya maisha yake, unamgharimu gharama kubwa. Naomba Baba msaidie sasa katika jina la Yesu Kristo, mtoe katika vifungo alivyofungwa vya shetani sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavunja kazi zote za shetani, ninaharibu mipango yote ya shetani dhidi ya mtu huyu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea uwezesho sasa, hekima ya kimungu, pokea.
Sasa ikatende kazi katikati ya maisha yako. Pokea kipawa cha hekima sasa katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu wako sasa kwa sekunde mbili tatu, mwambie Mungu asante kwa kunitoa katika shimo nililoingia sasa. Asante kwa sababu mimi niko huru. Tangaza uhuru sasa, tangaza uhuru. Mwambie shetani, uliniingiza lakini sasa mimi niko huru, niko huru. Tangaza sasa, tangaza uhuru wa kimungu. Baba, tunakuja mbele zako, tunakushukuru Bwana kwa sababu Bwana unalijua kanisa lako, Bwana unawajua watu wako, unajua hata ndani ya mioyo yao, unajua wapi mahali walipoanguka, na sasa wamerudi na kutubu ili waanze kurudi upya. Baba anamsogeza mama huyu, Baba anamsogeza baba huyu, Baba anamsogeza kijana huyu, hata huyu anayetufuatilia kwa njia ya social media, Baba anamsogeza mikononi mwako katika jina la Yesu. Baba uliye mwema na mwaminifu, Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. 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 Pokea uwezesho sasa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tukatoe sadaka na kuhitimisha ibada yetu ya siku ya leo.
Asante.
Tunasema asante kwa wema wako, maana wema wako ni mkuu mno Baba. Tunapohitimisha ibada hii, ndipo Baba watu wako tunaondoka mahali hapa kwa uelekeo mbalimbali. Na jioni ya leo tutakuwa na mkutano wa Injili. Baba, tunakabidhi mikononi mwako mkutano wa Injili. Baba, tusaidie, lisaidie kanisa lako, wasaidie watu wako, tukahubiri Injili eneo la Kigamboni katika jina la Yesu Kristo. Walete watu wako tena siku ya kesho asubuhi katika ibada hii nzuri ya Morning Glory. Namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai na mwaminifu. Baba, tunakuomba wewe, wote tuseme amen. Amen. Basi Mungu akubariki.